Tuko moja kwa moja katika viwanja hivi vya Uhuru jijini Dar es Salaam kwenye tamasha la CCM. Sasa hizi kiongozi.
Fresh tu ndugu yangu.
Za wewe.
Tunamshukuru Mungu kama unavyoona.
Pole.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza nikupe pole kwa wajumbe kufanya ndivyo sivyo.
Nishapoa na ni kawaida kwa sisi Macho Media kwa sababu tumeamua kuja kwa kasi. Kwa hiyo unasema tuna kila sababu ya kuwatendea haki wananchi wetu.
Tunagombea na tunaimba.
Kila kitu.
Nimeona bonge moja la performance ambayo umefanya pale juu.
Ndio.
Sikuwahi kujua kama una fani aina mbili. Hivi unajua unajigawa vipi katika tasnia hizi mbili ya kuimba pamoja na kuigiza?
Uzuri kila kitu kina uongozi kama unavyoona hapa sasa hivi tuna kiongozi wetu.
Yeah.
Kwa hiyo hainiwi vigumu. Kwa hiyo wao wanapanga kila kitu, wanapanga muda, kila kitu ni wao, ni jukumu lao wenyewe.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika uandaaji wa kazi zako?
Changamoto ni hali ya kawaida kama nilivyosema, kila kitu uongozi wao ndo anafanya. Kwa hiyo mimi ni mtendaji tu. Naam.
Umejisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao walohitajika siku ya leo kuonyesha upendo wao kwa Mheshimiwa Rais?
Kwanza nimejisikia faraja sana, nimejisikia faraja kwanza mimi babangu mzazi mzee William Mkweche, pia yeye alikuwa CCM damu. Kwa hiyo pia mimi kuperform leo kwa ndani ya CCM pia nimejisikia faraja kweli kiukweli. Najihisi kama na mwenzi babangu pia. Nimefurahi kiukweli. Na pia nimefurahi kuwa karibu na mashabiki zangu. Najua hawajawahi kuona mimi nafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kwangu pia ni kitu kizuri sana.
Na unaongeleaje uongozi wa awamu ya tano? Uongozi wa awamu ya tano. Unaongeleaje uongozi wa awamu ya tano?
Mheshimiwa amefanya kazi nzuri na kazi uzuri kwa kazi inaonekana kiukweli kabisa, hamna mtu asiyojua mheshimiwa kazi aliyoifanya. Mimi nasema amefanya kazi nzuri na nina imani pia tukimpa ridhaa miaka hii tena mitano atafanya zaidi ya hapa alivyofanya. Naam.
Wito wako kwa vijana hasa ni upi?
Yani
Kwa vijana, wito wako kwa vijana, kwa sababu vijana wengine wananunuliwa kuuza kura, lakini wewe huko CCM damu, wito wako kwa vijana ambao wanakutazama ni upi?
anajisemea kama ndugu yangu, ampe kula tu Mheshimiwa Magufuli kama upepo. Na sisi kama upepo, na sisi tupo nyuma yake, na ndio maana umeona tunamsupport mheshimiwa, tupo nyuma yake kuhakikisha mheshimiwa anapita.
Kama upepo, kama upepo.
Na ndio maana nyimbo yetu umesikia, tunakufuata mheshimiwa, nyuma yako, sisi tupo.
Nyuma nyuma yako tupo, ulipo tupo.
Kwa hiyo sisi mwanzo mwisho tupo na Magufuli kuhakikisha mheshimiwa anapata miaka mitano mingine.
Au wewe umemaliza?
Unawaambia nini vijana ambao hawajajitokeza siku ya leo, ambao wako nyumbani, wanaangalia kwenye television au wapo tu nyumbani na mishe zingine ambao hawakuweza kujumuika nasi katika eneo hili?
Kikubwa kama ulivyosema kwa wanafuatilia kwenye TV, kwa hiyo bado tupo nao pamoja, sio? Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tu kula zao wampe mheshimiwa. Mimi sina cha kusema zaidi ya hapo.
Lakini kuna wengine pia tangazo wamelisikia kuna television hawafuatilii na wamekaa tu nyumbani, yani wapo tu.
Mimi naamini asiofuatilia labda anakuwa na sababu za msingi kiukweli kabisa. Hamna mtu asiopenda kufuatilia au kujua habari za nchi yake inaendelea vipi. Ukiona na majukumu tofauti. Lakini naamini watu wengi watakuwa wanafuatilia kwa sababu matangazo yalikuwa ya kutosha.
Hivi umejiandaaje kwa uchaguzi ujao? Maana naona kwa huu wamekutoa kinani, umejiandaaje kwa uchaguzi ujao?
Mimi kwanza hawajanitoa wajumbe. Mama kanikataza. Mama alinikataza, kwa hiyo ndio maana nikarudi nyuma. Sijatolewa. Lakini miaka mingine mitano kwa sababu mama alivyonikataza akaniambia ngoja kidogo umri usogee kidogo na ujifunze vitu vingi. Kwa hiyo mimi nadhani Macho Media hapo, umeona nipo nao, nadhani watanipa support. Acha miaka hii ipite kwanza mitano, awamu inayokuja nitagombania.